Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu watoto ya Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie tena Mama Liliane, ninakuja katika nyumba zenu, ninakuja kila kokote kule mtoto wa Mungu anapatikana. Niko ndani ya nyumba zenu, niko katika magari zenu, we mwenyewe uko kukazi, we mwenyewe uko kila mahali kokote mtoto wa Mungu anapatikana. Niko hapa, niko nataka siku ya leo tuchangie neno hii ya safari ya kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana. Na neno yenye tutaenda kuchangia siku ya leo ni neno gani? Kichwa ya neno yetu leo inasema hasira. Inasema hasira. Kuko silaha kubwa sana shetani anatumikisha, inaitwa ni hasira. Ile iko silaha kubwa, silaha kubwa sana ya shetani yenye anatumikisha ndani ya watoto wa Mungu. Na tutaenda kuenda kuangalia leo, tuende kuangalia shetani anaenda kutumikisha batoto ya Mungu modele gani katika hasira. Tusiko tunampatia shetani nafasi ili akuwa na tutawala. Shetani tulishampatia nafasi sana, surtout juu ya hasira. Batu bengi batakosa ufalme wa milele ni kwa sababu ya hasira. Hasira ni mbaya, mtoto wa Mungu. Hasira ni mbaya, Mkristo. Hasira ni mbaya, hasira ni mbaya. Hasira ni mbaya, watoto ya Mungu, hasira ni mbaya. Tutaenda kumshukuru Mungu. Ninaenda kwanza kuwashukuru mama, dada, kaka, muko muna like, muna subscribe, muko munaenda muna komenti na kutana komenti zenu. Mungu awabariki, Mungu awakumbuke, Mungu awajibu mahitaji yenu, Mungu awajibu mahitaji yenu. Haleluya, haleluya. Ndio maana leo tutaenda kwanza kumshukuru Mungu mbele ya kusema neno yoyote ile. Tutaenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante, uko Mungu na utabakia Mungu. Baba, ninakuja mbele zako mahali hapa mbele ya watoto wako. Baba, ninakuja kuomba huruma, ninakuja kuomba rehema Bwana. Mimi niko mwenye dhambi, sistahili mbele zako mfalme wa amani. Baba, ninaweza nikashinda bila kula, lakini siwezi shinda bila kukukosea. Na ndio maana Baba, ninakuja mbele zako kwa kuomba huruma. Baba, ninahitaji rehema zako Bwana. Samee maneno ya kinywa changu, samee mawazo yangu, akili yangu, mwenendo wangu, kauli yangu Bwana, nioshe kwa damu yako, nioshe mfalme wa amani, nitakase Bwana, nitakase mfalme, nitakase kimbilio Bwana, nioshe Bwana, ninahitaji rehema zako ndani ya maisha yangu, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakuomba Baba, ninakushukuru. Basi Baba, ona tunataka kuanza siku ya leo somo lako Bwana. Acha maneno yote yatakapotoka ndani ya kinywa changu yawe maneno yako Bwana. Ungeendelea kufanya kinywa changu kwa kepesi ili kuongea maneno yako, yasiwe maneno yangu Bwana, yawe maneno yako. Achilia nguvu na mamlaka katika neno ya siku ya leo, watoto wako wapate kupokea neno lako kwa furaha na kwa kutetemeka. Basi Baba, tayarisha masikio na roho za watoto wako ili wapate kulisikia na kulipokea kwa furaha na kwa kutetemeka. Enda kuponda mioyo yao, enda kuwafinyanga Bwana, enda kuwaumba upya Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Basi Baba, tunaenda kualika damu yako endelee kufunika video hii, ifunike huu mama na huu dada na huu kaka. Damu yako inifunike mfalme wa amani, damu yako ifunike sisi wote mahali hapa Bwana. Kisio kwa mapenzi yako kyote tunakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Basi Baba, utuonekanie, uwe pamoja nasi. Tunamwalika Roho wa Bwana aendelee kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu nitawale mahali hapa. Roho wa Bwana unitawale ili useme pamoja nami, uniwezeshe, maana sitaweza mie peke. Baba, tunaweza yote kupitia kwako, na ndio maana Bwana ninakualika Roho wa Bwana kuwa pamoja nami. Endelea kujaza maneno yako ndani ya kinywa changu, jaza maneno mapya ndani ya kinywa changu Bwana, yasiwe maneno yangu nimeongea, yasiwe maneno yangu nimewaza, bali yawe maneno yako Bwana. Baba, Roho Mtakatifu, endelea kujaza maneno yako ndani ya kinywa changu, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, tunakuomba tunasema amen. Haleluya, haleluya. Ninawapenda sana, ninawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Leo kichwa ya neno yetu ya siku ya leo tunaenda kuongea ni juu ya hasira. Hasira ni silaha kubwa yenye shetani anatumikisha. Hasira ni kila mtu, wamama wanasirika, wababa wanasirika, watumishi wa Mungu wanasirika. Hasira iko kwa kila mtu, na ile hasira ni silaha kubwa sana enye shetani iko na kokota batoto wa Mungu kuwabeba jehenamu. Haleluya.
Ni silaha kubwa sana. Ni silaha kubwa sana watoto wa Mungu. Silaha ni mbaya sana watoto ya Mungu. Hasira ni mbaya sana. Neno la Mungu linasema wakati tutasirika, tusiache kusirika asubuhi mpaka magharibi. Jua lisiingie na tungali na hasira. Jua isiingie na tungali na hasira. Ukisirika ni kawaida. Kusirika kila mtu anasirika. Hata na mie ninasirika. Kuna wakati watoto wananikwaza, kuna wakati mume wangu ananikwaza, ninasirika na mie. Lakini hasira zetu ziwe na mwanzo na ziwe na mwisho. Hasira zetu tukue tunajua gisi ya kukontrole hasira zetu, tujue gisi ya kukamata hasira zetu. Haleluya! Kwa maana hasira ni kitu kibaya sana, kinabeba watu jehenamu, watu wengi sana, batu bengi banaishia jehenamu juu ya hasira. Hasira ni mbaya sana. Shetani anatumia hasira kwa kanisa la Bwana, anatumia hasira kwa wamama, anatumia hasira kwa watoto, watumishi wa Mungu. Sisi wote Mungu anatutia kwa hasira. Utakutana hata mtoto mwenye iko na nyonya iko na hasira, mtoto angali na miezi 2 iko na hasira, mtoto iko na miezi 5 iko na hasira. Hasira shetani anaitumikia kwa kila mtu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Hasira ni mbaya. Hasira ni mbaya watoto ya Mungu. Hasira ni mbaya watoto wetu. Hasira ni mbaya watoto wetu. Hasira ni mbaya, tupunguze hasira. Wakati tunasirika, wakati tunasirika, tukwe tunajua gisi ya kuangalia, ya kukontrole maasira zetu. Kwa maana kama tutafanya vile, hasira itatupeleka pabaya. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 mstari wa makumi mbili, wa makumi mbili na ngapi? Wa 26. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, watoto ya Mungu. 26 inasema nini? Waefeso, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Muwe na hasira ila uchungu wenu bado haujawatoka. Tunarudilia tena. Muwe na hasira ila msitende zambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Anasema muwe na hasira ila msitende zambi. Haleluya. Jua lisishwe na uchungu wenu bado haujatoka. Haleluya. Nawaza munasikia gisi banasema. Unasikia gisi banasema, anasema aseme jua, aseme jua, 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 ngoya nisiseme mubaya. Anasema muwe na hasira ile msitende zambi, jua lisiuchwe na uchungu wenu bado haujatoweka. Haleluya. Anasema tuwe na hasira. Anasema kuwa na hasira ni kawaida, kuwa na hasira, kwa maana kila mtu kuna wakati, haiko kila siku njo vitu vinakuwaka vizuri. Unaweza kuwa na batoto yako munyumba, haiko kila siku saa yote vitakuwa mzuri. Unaweza kuwa na bwana yako munyumba, haiko kila saa yote vitu vitakuwa mzuri. Utakuwa na barafiki yako, haiko kila saa yote vitu vitakuwa mzuri. Saa ingine unaweza kumukwaza rafiki yako, unaweza kumukwaza bibi yako, unaweza kukwaza batoto yako, unaweza kukwaza majirani yako. Bajirani yako banaweza kukukwaza, mume wako anaweza kukukwaza, batoto yako banaweza kukukwaza, hata kukazi kwenye unaenda banaweza kukukwaza. Lakini neno la Mungu linasema, anasema hasira zetu, anasema hasira zenye tutakuwa nazo tunaweza kukwazika. Njo gisi anasema, aseme muwe na hasira. Tunaweza kuwa na hasira, lakini hasira yetu, uchungu wetu hauja, aseme uchungu wenu usiuchwe, magharibi isingie, busikuche tungali na hasira. Njo gisi Mungu anasema, njo gisi neno la Mungu linasema, aseme hasira zetu zisiingie, busiku busiingie tungali na hasira. Lakini leo batu biko na miaka 10 biko na masira. Kuko mtu mwingine anakosea ndugu yake, anakosea rafiki yake, anasema mie ule siwezi kumsamee mpaka gisi tutakufa, mpaka gisi tutaenda jehenamu, mpaka gisi tutaenda kusamba mbinguni. Sitamsamee mtoto mwanamke, sitasamee mama yangu, sitasamee dada yangu, sitasamee mume wangu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Hasira ni mbaya sana, hasira ni mbaya sana. Unakia kukutana kuko mtoto iko na miaka 5, iko na miezi 2, hasemake na mama yake, hasemake na baba yake. Ile yote ni uchungu, ni hasira. Sikia neno la Mungu linasema, busiingie busiku.
Hasira ingali ndani mwako, lakini unakia kukutana mtu iko na miezi 2, mtu iko na miaka 5, ye na mama yake abaonge yake, ye na baba yake abaonge yake, ye na bandugu yake abaonge yake, ye na barafiki yake abaonge. Hasira, uchungu uko ndani mwake, uchungu uko ndani mwake, batoto ya Mungu, uchungu uko ndani mwake. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Aseme uchungu uko ndani mwake. Hasira ni mbaya. Sasa ujiulize, unakuwa na miaka 5 bila kuongea na rafiki yako, bila kuongea na mama yako, bila kuongea na baba yako, bila kuongea na majirani zako. Kifo kikikukamata utaenda wapi? Kifo kikikukamata utaenda wapi? Hata kama ule ndugu yako amekukwaza, utasema utaenda kumuomba msamaha, utaenda kumuomba msamaha, unakutana alishakufa, utamuomba msamaha siku gani? Neno la Mungu linasema busiingie, jua isiingie tungali na hasira. Hasira ni silaha kubwa enye shetani anatumikisha ndani ya watoto wa Mungu. Ni silaha kubwa yenye shetani anatumikisha ndani ya watoto wa Mungu. Tujikaze sana watoto ya Mungu, tujikaze sana hasira, tuache hasira, tuache hasira. Kwa maana ukikufa na hasira, ukikufa na ule mtu iko ndani mwako, ukikufa na uchungu wa mama yako, ukikufa na uchungu wa bwana yako, ukikufa uchungu na wa baba yako na wa rafiki zako, jua kama hautaenda mahali pema, utaenda jehenamu, na kule utaenda kulia na kusaga meno, utaenda lia na kusaga meno, utaenda lia na kusaga meno, utaregrete, utasema Bwana nipatie tena second chance, nipatie tena bahati nyingine, ili nirudie nikatubu, nirudie nikatengeneze, nirudie nikaomba msamaha. Itakuwa umeshachelewa, itakuwa ulishachelewa. Mtoto wa Mungu, jikaze magharibi ya leo, jikaze magharibi ya leo, jikaze magharibi ya leo, jikaze magharibi ya leo. Usiingie ile hasira uko nayo. Wende omba msamaha mama yako, wende omba msamaha baba yako, wende omba msamaha bara jirani yako, barafiki yako. Kifo hakitalaga, kifo hakilagake mutu. Yesu akikuya sai anakukutana uko na uchungu ndani mwako, utakuwa wanani? Utakuwa wanani? Lakini Mungu anatuambia tunaweza tukasirika, tuko wanadamu, tumevaa mwili wa uchungu, tumevaa mwili wa zambi, tunaweza tukasirika, lakini hasira yetu isitufikishe mpaka asubuhi. Hasira yetu tusilale nayo. Dada yangu, kaka yangu, angalia hasira uko nayo. Unasirikia nani? Uko na shida na nani? Uko na probleme na nani? Angalia uko na hasira na nani? Haleluya! Angalia uko na hasira na nani? Tunaendelea kusoma. Anasema aseme wala msimupe ibilisi nafasi. Amen, amen. Amen, amen. Anasema hivi, muwe na hasira ila msitende zambi. Wakati tunakuwa na hasira, hasira ni shetani. Hasira ni shetani. Wakati tuko na hasira tunafanyaka zambi. Tunafanya zambi wakati tuko na hasira. Anasema ukikuwa na hasira, jikaze usifanye zambi. Shetani kwa anakutia kwa hasira. Jumwa ile hasira anajua utafanya zambi. Kisha nyuma ya kufanya zambi una regrete. Kisha nyuma ya kufanya zambi unajuta, nilifanya hivi juu ya nini? Nilifanya juu ya nini? Nilifanya juu ya nini? Unaharibisha kila kitu. Vitu vyenye ulijenga miaka 10 vinabomoka kwa siku moja. Burafiki wenye ulijenga na rafiki yako miaka 5 unauharibisha kwa dakika moja. Bunyumba ulijenga na bwana yako, bibi na bwana mulijenga miaka 30, miaka 50, miaka 10 uko unajenga bunyumba. Lakini juu ya hasira dakika moja ile bunyumba ilijengewa miaka 20 inabomoka juu ya saa moja. Juu ya saa moja. Anasema wakati yenye tunasirika tusitende zambi. Mbele ya kufanya kitu, mbele ya kukamata maamuzi, tusikamate maamuzi tuko na hasira. Tusikamate maamuzi tuko na hasira. Wakati tunakamata maamuzi tuko na hasira, tunatendaka mabaya. Hata na mie na mie njoki sina mimi na kuwaka. Hasira inatubeba sie bote. Tujikaze batoto ya Mungu hasira. Tunaweza kuweza sherti za Mungu zote. Tunaweza kuweza ma commandment ya Mungu yote. Tunaweza kutii. Tunaweza kutii.
Mambo yote ya Mungu enye anatuambia tuache, amri 10 yote tunaitii, lakini hasira ikaharibisha ile mambo yote tulitii na tukaenda jehanamu. Kwa maana ukisoma kitabu cha Yakobo inasema hivi 2:10, anasema hivi, aseme ukiweza sheria zote, lakini ukikosea juu ya hasira, ukikosea juu ya kitu kimoya, umekosa juu ya yote. Ndio maana mtoto wetu, wakati tunasirika, tuko tunaangalia, tuko tunasema nini, tuko tunaajire nini. Kama unaona mtu anakusirikisha, mtu anakukwaza, ni afadhali unatoka. Ni afadhali unatoka, unamwacha anafanya vya kusema, kisha weye, kisha bilisha shuka, mufikie, umwambie kwa upole, unajua kama ulinikwaza. Unajua kama ulinikwaza. Kila siku wakati tunakuwaka tunaajire, mtu anasema na unasema, mtu anasema na unasema, mtu anasema, ile saa fujo inatokeaka, shetani anakutokea, munaanza kusana kumwili, munapigana, munatoana macho, munatoana meno. Kwa juu ya nini? Ulisema na mimi nikasema, ulisema na mimi nikasema, lakini ni afadhali. Ni afadhali wakati umoja anasema, mwingine ananyamaza kimya. Kama utaona utaweza pale, toka, muache iko anaongea. Hata ni maneno alikusemea bongo, hata ni maneno yenye iko ya modele gani, toka. Haleluya, asante Bwana. Wakati utarudia, wakati utarudia, wakati utarudia, unamuita sasa, ndugu yangu, unajua kama ulinikwaza. Unajua ile wakati ulisema hivi, ende trois. Unajua kama bilikuwa hivi. Ile saa yeye peke kwanza alishashuka, anaanza kuregrete, huyu mtu namutukana, huyu mtu anafanya hivi, lakini hakunijibia. Ile saa unamwacha, anafikaka na nyamanza. Akinyamaza pale pale dakika 5 anaanza kurudia ile maneno, anaanza kuregrete. Sasa wakati wewe utarudia, wakati utarudia, wakati utarudia, unakuja kukutana alisha regrete, alishaanza juta ndani mwake. Unakuya sasa unamwambia, ndugu yangu, ile maneno ilikuwa hivi na hivi, ulinisemea bongo, mimi sikukua, bilikuwa hivi, ende toi. Unaanza kumfasiria gisi bilikuwa, unaanza kumwambia gisi maneno yote ilikuwa, na ye peke pale pale utaona yeye tena ndio anaanza omba msamaha. Ndugu yangu nisamee, nihurumie, niko mtu, niko mwanadamu, sikujua na mimi kama njoo viko vile. Lakini mkianza kujibiana, yeye anasema na unasema maneno, anakutupia maneno na unamtupia maneno, anakutupia maneno na unamtupia maneno, ni mubaya sana. Ni mubaya sana batoto ya Mungu, ni mubaya sana batoto ya Mungu, ni mubaya sana batoto ya Mungu. Wakati tunasirika, tujikaze tusifanye zambi. Jua lisichwe, uchungu wenu bado haujatoka. Aseme busiku busingie na tungali na uchungu. Tusifanye miaka 5. Dada, angalia nani mwenye uko naye miezi 2, miaka 5 auonge yake nani? Uko na miaka na miaka na mume wako hamuonge yake. Uko na miaka uonge yake na marafiki yako. Uko na miaka uongee na watoto yako. Uko na miaka uongee na mama yako. Uko na miaka uongee na majirani yako. Ukikufa leo dada, utaenda wapi? Utajuta, utaregrete, utasema ni afadhali, ni afadhali ningeomba msamaha. Basi Mungu niwezeshe, Mungu nipatie nguvu tena, Bwana unirudishe tena. Batu wenye biko jehenamu, biko banalia, banataka tena barudie, bakuye kuomba msamaha. Bwana nipatie dakika moya, Bwana nipatie dakika moya. Bwana nasema ulishachelewa. Profite occasion, neema ingali, milango ingali wazi, milango ingali wazi, milango ya neema ingali wazi. Twende tuombe msamaha. Unaweza lala na hautalamuka, unaweza lala na hautalamuka, unakufa na ile hasira. Na neno la Mungu linatuambia hata sadaka zetu Mungu hatazikubali. Ndio maana nasema kama uko na hasira na ndugu yako, kama uko na maneno na ndugu yako, wende kwanza kunyumba, utengeneze kwanza, kisha njoo ukuye wende utoe sadaka yako kukanisa. Juu ya nini uko unatoa masacrifice? Juu ya nini uko unatesa mwili wako? Unatoa franga zako kukanisa, unatoa sadaka, unatoa masacrifice yako, unaomba, unafanya jene. Haukule siku 3, siku 4 haukule. Unateseka maisha yako, kuna mtafuta Mungu, lakini uko na hasira na mtu mwenye uko naye miaka 5 au yaongeaka naye. Ile yote sacrifice yako yote inakufa bure. Sacrifice yako yote inakufa bure. Jikazi kwanza, tengeneza, kwa maana nasema maombi ya wenye zambi hayasikie, na mkono wake sio mfupi kwa kutubariki. Zambi zetu ndio zinatutenga naye.
Ndio maana batoto ya Mungu tunapasha kujikaza sana kufanya kazi ya Mungu, na tunajua kama hatuna kinyonge na batu, hatuna maneno na batu, lakini mara mingi sana tunakuwa tunamtumikia Mungu, tunafanya masadaka, masakrifise. Unaenda kukanisa uko na hasira na bwana yako, hamukulala naye mzuri, uko na hasira na batoto yako, uko na hasira na mama yako, unatosha franga yako mfuko, unatoa sadaka, unakamata ndizieme yako, unatoa sadaka, na uko na hasira na barafiki yako. Kuko mtu mwenye ulikatalaka utaongeaka juu alikuuia, juu alilala na bwana yako, juu alikubeba bwana yako, juu alifanya hivi na hivi, mambo mengi sana. Unasema mie huyu siwezi musame hata kutakuwa nini. Jua kama unakatala kumsame, unajitia msalaba mu maisha yako we peke. Unakatala kumsame, jua kama ukikufa utaenda jehenamu, unajitesa weye peke. Jikaze kusamee. Jikaze kusamee usikose mbingu mtoto wa Mungu. Jikaze kusamee usikose mbingu mtoto wa Mungu. Jikaze kusamee usikose mbingu baba, usikose mbingu mtoto wangu, usikose mbingu muloko yangu, usikose mbingu dada yangu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ni Mungu na utabakia Mungu. Bwana tuwezeshe, bila wewe hatutaweza, bila wewe hatutaweza Bwana, bila wewe hatutaweza Mfalme. Tuwezeshe Bwana. Tumevaa mwili wa uchungu, tumevaa mwili wa uchungu Bwana. Baba, tuko wanadamu Baba, tuwezeshe, hatutaweza sie peke Bwana. Shetani anatufuata sana Bwana, tupiganie Bwana, uwe pamoja nasi Bwana, tuwezeshe Bwana, wezesha umama, wezesha udada, wezesha ukaka Bwana, wezesha Bwana, wezesha, wezesha mfalme wa amani, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tupatie moyo wa kusamehe, tupatie moyo wa kusamehe, tupatie moyo Bwana wa kutulia. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante mfalme wa amani, asante kimbilio letu, asante jemedari wetu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, neema yako Bwana, neema yako juu ya watoto wako, neema yako Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako mfalme wa amani, tunaomba neema yako Bwana, utuwezeshe, utuwezeshe Bwana, utuwezeshe, utuwezeshe mfalme wa amani, utuwezeshe kimbilio letu, utuwezeshe Bwana, tunakuomba, tunakuomba Bwana, utuwezeshe, utuwezeshe Bwana, bila wewe hatutaweza Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe mfalme wa amani, tuwezeshe Yesu, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, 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 tuwezeshe mfalme, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana. Oh, haleluya, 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 haleluya! Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante kimbilio langu, asante jemadari wangu, Mungu wangu wa kuita na kuitika, mtetezi wetu. Asante Bwana, haleluya, haleluya, asante Yesu, haleluya, batoto ya Mungu. Haleluya, haleluya. Aseme hasira, hasira ni mbaya, tumwambie Mungu atuwezeshe. Bila yeye hatutaweza, bila yeye hatutaweza. Mungu wetu atuwezeshe, Mungu wetu atutie nguvu, bila yeye hatutaweza. Tumevaa mwili wa uchungu, Mungu atupatie moyo wa kupondeka, moyo wa kuvumilia, atupatie moyo wa uvumilivu, moyo wa utulivu. Bila utulivu hatutaweza. Atupatie moyo wa kunyenyekea. Mungu atuwezeshe, atutie nguvu, hatutaweza lolote bila yeye, hatutaweza lolote bila yeye. Atuwezeshe Bwana, utuwezeshe mfalme wa amani. Haleluya, haleluya. Tunaendelea batoto ya Mungu. Anasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Aseme wala tusimupe ibilisi nafasi. Kumbe ukisirika unampatia ibilisi nafasi. Kumbe ukisirika, ukikuwa na hasira unampatia ibilisi nafasi. Unampatia nafasi ibilisi ili akutawale. Unampatia nafasi ili akutawale. Tusimupe ibilisi nafasi. Wakati tunasirika, tujikaze, tutoke, wala tunyamanze. Mungu atupatie moyo wa kunyamanza ili shetani tusimupe nafasi. Ndio kisi neno la Mungu linasema msimupe nafasi wakati tunasirika. Dada, jikaze, usifanye zambi dada, maana ninataka kukwambia kama kila hasira yoyote ile, kila hasira yoyote ile ni shetani mzima.
Shetani anaweza kukukuia unasirika, lakini kuwa na limiti, kuwa na limiti, usisirike mpaka magharibi. Kuwa na kusamehe. Mwambie Mungu, nipatie moyo wa kusamehe, nipe hekima Bwana, nipe moyo wa hekima. Anasema tusifanye dhambi. Mungu awabariki sana. Tutaenda kusoma tena kitabu, tutaenda kusoma kitabu cha Yakobo. Tutasoma kitabu cha Yakobo, tutasoma kitabu cha Yakobo. Yakobo ngapi? Yakobo 1 mstari, Yakobo 1, Yakobo 1 mstari wa 19 mpaka 20. Tunaenda kusoma kwa jina la Yesu. Amen, amen. Tutaenda kusoma mstari wa kwanza. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu kuleta sawa thawabu. Haleluya, haleluya, batoto ya Mungu. Nisikwe nilisoma mubaya, ya ni 1:19. Nilisoma mubaya, ni 1:19 njo nilipasha kuanzia. Mimi nilianza kumoya 1:19, tunaanza tunasoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Hayo mnayojua, hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali tusiwe wepesi wa kusema wala kukasirika. Haleluya. Tutaendelea 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Haleluya. Unasikia gisi banasema, unasikia gisi hapa banasema nini? Tuwe wepesi wa kusikia, tusiwe wepesi wa kujibia, tusiwe wepesi wa kusirika. Asio tuwe wepesi wa kusikia mbio mbio, lakini tusiwe wepesi wa kujibia, tusiwe wepesi wa kukasirika. Ndio gisi anasema hivi, mwe wepesi wa kusikia, bali msiwe wepesi wa kusema wala kukasirika, wala kukasirika. Tusiwe wepesi wa kukasirika, watoto ya Mungu. Anasema tena, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Yo Yesu, tusamee, tusamee Bwana, sisi wote tuko na hasira Bwana. Kuna watu tumesirikia Bwana, tuyaongea nao Bwana, tusamee. Tunaenda kurudia, tunaenda kuwaita na kuwaomba msamaha magharibi ya leo. Tunaenda kuita ndugu zetu, tunaenda kuita waume zetu, tunaenda kuita watoto wetu. Naenda kuita mama yangu, wenda ita mama yako, wenda ita mume wako, wenda ita rafiki yako, wenda ita majirani zako. Piga simu, mwambie unisamee, unirehemu Bwana, mwambie ninakusamee, tukue tena wandugu, omba msamaha. Anasema nini? Aseme kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kumbe kama tuko na hasira, hakutukataza tusisirike, anasema tusirike. Kumbe hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kumbe kukiwa mwenye hasira hauna haki mbele ya Mungu. Na anasema wenye haki ndio wataurithi ufalme wa mbingu, wenye haki ndio wataurithi ufalme wa mbingu. Kumbe hatuna haki ya kusirika. Kila mwenye iko na hasira, kila mwenye anasirika, kumbe hatuna haki, tuko wenye zambi. Hata kama uko mtumishi wa Mungu, hata kama unamtumikia Mungu wa modele gani, hata kama uko na matitre ya modele gani, hata kama unamwabudu modele gani, hata kama unamtumikia yeye, ukiwa na hasira, ukikuwa na uchungu, ukikuwa na uchungu na ndugu yako, ukikuwa uchungu na ndugu yako na mama yako, jua kama hauna haki. Ukikufa utaangukia jehenamu, ukikufa utaenda jehenamu. Kwa maana anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki. Ni kweli, wakati tunafanya kuwa na hasira hatutendaki mazuri, tunakuwa tunasema mubaya, tukifika kwenye batu tunabateta mubaya, Tunajipatia sie sheria, alinifanyaka hivi, alinifanyaka hivi. Mbona uongeake tena na mama yako? Mbona uongeake tena na bibi yako? Mbona uongeake tena na ule rafiki yako? Unakuwa unaanza kujipatia weye sheria, unamuima yeye sheria, unajitia kwa batu kama weye njo alikukosea. Kumbe wakati yenye tunajitia tuko na sheria, wakati tunajitia tuko na sheria, tulishalipiwa. Wakati mi najisemea vya mzuri, na tunagombana na bwana wangu, najisemea mi vya mzuri, na sababu na mi matendo yangu, na sababu kama sie wote tulimkosea, pale pale mi najilipa. Na ukumbuke kila mtu mwenye anajilipa anakuwaka hana haki mbele ya Mungu. Mungu anasema muache mutende mema mwende, mie ndio nitabalipa. Lakini wakati mwanadamu anajilipa hatendi haki. Na mbingu ni ya wenye haki. Mbingu ni ya wenye haki. Kama hauna haki uko wa jehanamu, hata uko nani. Mungu hana rafiki na mtu. Mungu hana rafiki na mtu wowote. Mungu hana rafiki ase unamtumikia sana. Mungu hana rafiki ase unafanya kazi yake sana. Mungu hana rafiki hata kama unajitoa sana. Mungu iko rafiki wa mtu mwenye anatii haya maandiko tuko tunasoma hapa. Tukitia ya maandiko pale tuko marafiki ya Mungu. Tukitia ya maandiko tuko wenye haki. Lakini kama unasikia wanasema usiwe na hasira, usiripishe kisasi, ile yote ukifuata hii maandiko uko rafiki yake ya Mungu na uko mwenye haki. Tujikaze tukuwe wenye haki. Tujikaze tuwe wenye haki. Tujikaze tuwe wenye haki, batoto ya Mungu. Njo gisi anasema hapa. Unasikia? Ase hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia. Tuwe wepesi wa kusikia, tusiwe wepesi wa kujibia. Lakini batu bengi dunia muzima, batu bengi batangukia jehenamu ni juu ya hasira. Batoto ya Mungu, tujikaze kumutafuta Mungu kwa kweli na haki. Tujikaze kumutafuta Mungu, tujikaze kumutafuta Mungu kwa uhaki. Tuache hasira. Sie bote tunasirika na hakuna mwenye atakwambia kwake anasirika. Hata mtoto mwenye ananyonya anasirikaka, analia. Akiona mama yake anasikia, akisikia njala anasirika. Akisikia tu njala kama baba yampatia liziba anyonye anasirika. Kama saa yake ya kukunya buya ya enea, mtoto anasirika, analia. Hasira ni kila mwanadamu. Sasa na kama hatutaweza kukontrolea hasira yetu, tutaangukia pabaya, na tuko tunamtumikia Mungu na tunatoa sadaka, tunajitoa mbele ya Mungu, tunatoa kafara mbele ya Mungu, tunajitesa kazi ya Mungu, lakini tuko na hasira, tuko na uchungu. Maana yake ya uchungu ni nini? Maana yake ya hasira ni nini? Maana yake ya hasira ni nini na uchungu ni nini? Ni ile unagombana na mwenzako unaweka kuroho. Ni ile unagombana na mwenzako unaweka kuroho. Mwenzako anakukwaza unaweka kuroho. Mnakwazana na mwenzako unaweka kuroho. Unakatala kuachilia, unakatala kusamee. Unakatala kusamee ndugu yako why? Unakatala kusamee ndugu yako why? Ukikatala kusamee ndugu yako ujue kama hauna haki. Kila mwenye iko na rankine na ndugu yake hauna haki. Ukikufa busiku, ukikufa na aksida, ukigonjwa unakufa, we ujue unaenda jehenamu. Hautamuona Mungu na unaenda na ule mtu kuroho yako. Hautaenda mbinguni na uyamwambia Bwana yangu tusameane. Hautaenda mbinguni na uyambia watoto yangu munisamee, mama yangu nisamee, rafiki yangu nisamee. Angali kuroho yako na unakata roho, jua unaenda kuangukia umilele wako mubaya, na ulikuwa mtumishi wa Mungu wa kweli na haki. Tujikaze, tutoe batu ndani ya mioyo yetu, tusamee. Na anasema wakati tunasamee, tusamee na kusahau. Batarambia mama, tutasamea na kusahau. Tutasamea aye na tusahabu. Kuko kusamea na kusahabu. Aseme mama, tutasamea aye. Hakuna mtu anakuwa na sahau. Naweza kusamea lakini sitasahabu. Ndio watu wengi wanasema naweza nikasamea lakini sitasahabu. Ndio. Ndio. Unaweza kukumbuka lakini hata kama unakumbuka juu ulishamsamee haina nguvu tena. Kwa maana ukimsamee ndugu yako mtakula naye tena, hautamuwazia mabaya, utamtendea mazuri bila unafiki, utamtendea mazuri, akipata shida unampatia, anakuwa rafiki yako, hata kama hatakuwa rafiki yako tena, mnaweza kuwa naye mbali. Lakini akipata shida unamsaidia, hataki kuwa mbali, hautamsema mubaya, hautamuwazia mubaya, na ukipiga magoti hata kama iko mbali utamuombea. Baba kumbuka rafiki yangu, baba kumbuka. Hata kama mulishasameana munakuwa mbali, juu haiko obligatoire kusameana kisha tena munakuwa pamoja. Hapana.
Munaweza kugombana, unamusamee naye anakusamee, munakuwa mbali. Kwa maana unasema huyu ndugu yangu iko na roho ya hivi, huyu mama yangu iko na roho ya hivi, tukiendelea tena pamoja tutakuwa tunakosana kila siku. Kumbe acha tukue na distance, akue huku na mimi nikuwe huku, tukue tunasalimiana. Nikimkumbuka naenda kumwangalia, akinikumbuka anakia kuniangalia. Wakati uko kumaombi usisahau kumuombea. Akipata shida kuwa pale, akipata furaha kuwa pale, akikuwa na shida kumsaidia, msaidie, mseme mzuri, muombeye, hata kama mtakuwa mbali. Njo kusamee pale. Ukifanya vile, maana inaonyesha ulisha sahabu. Na kitu kingine, kama unataka kusamee na kusahabu, usikuwe tena unakumbusha ile maneno. Wakati ulishasamee na unaanza kumbusha tena ile maneno, unaikumbusha tu mko, oh, nilikuwa nasema tu, nilikuwa naongea tu, na niko mwanadamu, siwezi kusahabu, tunaweza kuwa tu tunaongea, tuko tunaongea tu, ninakumbusha tu, lakini nishaka msamee. No, ile hauyasahabu. Kusahabu usiyakumbushe tena. Mwakili yako unaweza kukumbuka, me uikumbuke kwa bubaya mwakili yako, me usiyatoe tena mkinywa mbele ya ule mtu. Usimkumbushe mtu asa, bwana tuongee tena kwanza, unakumbuka ile siku nilifanyaka hivi. Hapana, unatonesha tena kilonda. Hapana kumkumbusha tena, wala hata rafiki yako mwingine akikuya pale, hapana kumuongelea. Unajua ile rafiki yangu nilimusamaka, unajua vile nitendeaka, lakini nishaka msamee, tulishakuwa bien, hatuna probleme, tunachangiaka, lakini ngoja nikwambie venye alinifanyiaka. Alinifanyiaka 1 2 3, akafanya hivi, akafanya hivi. Imagine hata weye alinifanyiaka hivi, alinifanyiaka hivi. Unasikia? Haupashe tena kubiadisia hata rafiki yako. Bilishaisha, bilishaisha. Usiadisie rafiki yako, usimwadisie na ye peke, maana usahabu. Ile njo kusahabu. Njo kunasema ase tutasahabu waye, njo kusahabu ile. Usiadisie mwenzako, usimwambie tena ye vile vitu vilipitikanaka, usibiseme tena mkinywa yako. Usibiseme mkinywa yako. Ndiyo mwakili yako unaweza kuvikumbuka, lakini hata unavikumbuka mwakili yako habina nguvu tena, kwa maana ulishaanza tenda mema, ulishakuwa na upendo naye, ulishamupenda. Upendo inaua sumu yote. Ukishapenda ndugu yako, upendo yote ile upendo inamalizaka sumu yote ile, hata kama unakumbuka haina nguvu tena, haina power tena, ilishakufa nguvu. Njo kusamee na kusahabu, hapana kuongea tena. Ukikuwa birudilia muna biongea, hata kama unaambia mtu mwingine story, hauyasamee, hauyasahabu. Ulisamea lakini hauyasahabu. Neno la Mungu linasema forgive and forget. Samee na usahabu, samee na usahabu. Lakini sisi wanadamu biko nguvu kwetu, na ndio maana batu mingi bataishia jehanamu, ndio maana batu bengi bataingia kuzimu, ndio maana batu bengi batamkosa Mungu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo. Mungu awabariki sana. Tutasoma kitabu cha Mathayo 11. Kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka mstari wa 23. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Unasikia kisi Mungu anasema. Sikia neno nzuri. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anasema twende kwake. Kila wote mwenye iko na mizigo, kila wote mwenye iko na mizigo, anasema twende kwake, tumupe mizigo yetu ya uzito, tumupatie yeye, atatupatia mizigo yake. Yeye anasema nira zake, aseme jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Aseme tukamate nira yake ni mwepesi, tumupe mizigo yetu. Yetu ni ya buzito, tumupe, tukamate yake ni miepesi. Anasema tena aye, nami aseme Jitieni nira yangu, mjitunze, mjifunze kwangu. Anasema tujifunze kwake, tujifunze tukuwe sawasawa naye. Anasema tujifunze kama Yesu Kristo. Anasema tujifunze kama yeye, tukue kama yeye, mwenye kutusamee na kusahabu. Hivi Yesu kweli angesemaka aangalie maisha yenye tulikuwa nayo, mapase yetu tulikuwa nayo, maisha yetu ya zamani tulikuwa nayo, eske tungelikuwa banani? Lakini amesamee na kasahabu, ametukubali na buchafu yetu yote. Anasema tumufanane. Ndio maana Bukristo buko nguvu sana. Bukristo kitaka kumtumikia Mungu, fanana Yesu. Baimbaji banaimba nataka kumufanana Yesu, lakini hatumufanane. Unaimba na nataka nimufanane Yesu, lakini haumufanane Yesu. Haumufanane Yesu juu haufanye benye Yesu anafanya. Asira uko nayo, uko na makonfli na batu, hauongeake na batu, utaenda wapi? Haumufanane Yesu, haumufanane Yesu. Anasema mujifunze kwangu, mie niko na muzigo mwepesi, nitawaba muzigo wangu, mukuye kwangu mwenye muko na mizigo mizito, nitawapatia nira yangu ni nyepesi, mujifunze kwangu. Aseme tujifunze matendo yake, anasamee na anasahabu. Kumbuka kwenye ulikuwa Mungu alikusamee, kumbuka benye ulifanyaka Mungu alikusamee. Na ukifanya tu kitu kadogo, Mungu nisamee. Ukifanya kitu kidogo, Mungu nisamee. Juu ya nini uko haraka kuomba msamaha Mungu akusamee? Lakini wewe unakataa kusamee rafiki yako, unakataa kusamee mama yako, unakataa kusamee baba yako, unakataa kusamee ndugu yako. Mbona wewe kila siku hauwezi ingia bila uyaomba msamaha? Hauwezi ingia bila uyambia Mungu nisamee. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, haleluya, asante Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante. Habuwezi ingia, habuwezi ingia bila uyasema Mungu nisamee. Habuwezi ingia bado uyasema Mungu nisamee, Mungu nisamee, Bwana nisamee. Unaomba msamaha saa yote, unapenda Mungu akusamee. Wakati unaombaka msamaha Mungu kila saa yote, unapendaka kusamee asikusamee, unapendaka Mungu akusamee. Juu ya nini wewe haupendi kujifunza kwake? Juu ya nini wewe haupendi kusamee barafiki yako? Juu ya nini haupendi kusamee ndugu zako? Juu ya nini haupendi kusamee, haupendi kusamee, lakini wewe unamwambia Mungu nisamee? Orke Mungu anasema mujifunze kwangu. Mujifunze kwangu juu mie nakuwaka na basamee. Munafanya mabaya, mimi nasamee na mimi nasahabu. Na watendea na mema, ninawabariki na mimi nasahabu. Lakini siye hatupendi kusamee na kusahabu. Utakia kukutana unasamee ndugu yako na unafiki. Hey, unacheka tu hivi. Na mkimuona unacheka, unafanya hivi ile macheko ya wazungu. Unaona unafanya vile juu ya nini? Bunafiki. Haukumsamee. Unaambia ndugu yako ulimsamee, kumbe buchungu bungali ndani mwako. Unaambia pastere wako umemsamee, buchungu bungali ndani mwako. Unaambia watoto yako uliwasamee, buchungu bungali mule. Unawasamee ya unafiki. Haukusamee ndugu yako ya kutoka muroho. Ndio maana bengi banauana, ndio maana bengi banatiana sumu juu alisamee ya unafiki. Fanya hangi na msamaha. Batu bengi banakufa wakati wa msamaha. Unasamee ndugu yako, munasameana. Wakati anakusamee munakuwa karibu, anakutilia sumu, unakufa. Ya mzuri, samee ndugu yako na mukuwe mbali naye. Samee kama unaona ni mtu mwenye iko modele ingine, weye musamee. Me haiko tena obligatoire mukuwe tena close. Mukikuwa tena close unaweza kufa. Ndio kwenye batu bengi banakufa juu ya msamaha. Msamaha inaokoa, msamaha inaponya na msamaha inaua. Batu bengi balisameana bakakuwa tena close, akatilia mwenzake sumu, mwenzake akakufa. Tuwe makini sana na msamaha. Musama, batu bengi banatafuta musama juu ya kuangamiza batu bengine. Tuache njo bale biko wanasame na unafiki. Anakuonesha, anakupatia roho yake yote, kumbe anakusamea juu ya kutafute akuue. Musama ya unafiki, unapoteza muda wako bure, utakufa. Utakufa jehenamu. Unakufa huku unatembea mubalabala, unakula, unavala, lakini uko mwenye zambi. Ulishakosa, ulishamkosea Mungu, ulishamkosea Mungu, ulishaenda jehenamu. Huku unatembea, lakini juu ya hasira uko nayo, ukipatikana nafasi yoyote ile, jua unaenda jehenamu. Jua moto unakukamata wa milele na utaregrete kulia na kusaga meno, utaregrete. Juu ya nini sikumsamee? Juu ya nini nilimsamee kwa unafiki? Juu ya nini sikumsamee nikasahabu? Soma neno la Mungu, anasema tujifunze kwake.
Ase mujifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mwenyenyekevu. Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha nafsini mwenu. Wakati anasema hivi ni mpole na mnyenyekevu, ukiona mtu wa kiburi haiko mnyenyekevu. Ukiona mtu mwenye iko na asame, anasamea unafiki, ule sio mnyenyekevu, sio mpole, hata muona Mungu. Maana anasema heri wanyenyekevu, maana watamuona Mungu. Anasema hivi wanyenyekevu, aseme ni mpole na mnyenyekevu na moyo, nanyi mutapata raha nafsini. Kumbe wakati unasamee ndugu yako unasikia raha. Wakati unasamee ndugu yako unajisikia vitu vinatoka, unakuwa unajisikia uko bien. Dada, angalia tu gisi uko pale saa hii, batu wangapi biko mroho yako? Tengeneza. Batu wangapi biko mroho yako hauna amani, bali kukosea wewe. Wewe ndio bali kukosea, bali kukosea wewe, bali kukosea wewe, lakini hauna amani. Juu ya nini? Hauyaweza kusamee, hausamee, hausamee, hauna amani. Ndio kisa anasema hivi, muwe na amani nafsini mwenu. Kama hauna na amani nafsini mwako, unaenda jehanamu, unaenda jehanamu, unaenda jehanamu, unaenda jehanamu. Kama tu unajisikia nafsini mwako hauko sawa. Kumbe mtu akisamee na kusahabu, unajisikia uko raha, unajisikia uko bien, unajisikia hauna tatizo, unasikia roho yako unasikia, hata kama nikikufa leo, hata vyovyote vitakuwa, nasikia niko na amani. Kumbe wakati hauyasamee hauna raha, uko na uchungu, na kale kabuchungu kale katakubeba jehanamu, kale kabuchungu kale katakupeleka pabaya, kale kabuchungu kale katakupeleka pabaya. Same leo, kamata maamuzi kusamee. Same rafiki yako, same ndugu yako, same mama yako. Sikia, tutaendelea kusoma. Anasema raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Anasema tusamee, anasema tusamee, nira yake ni mwepesi, tukamate tujifunze kwake. Kama tutaweza kujifunza kwake, hatutamuona Mungu, hata kama tunajitapa tuko hai, hata kama alinisamee. Sikia nikwambie, Mkristo, mtoto wa Mungu, huku naenda mbinguni. Hakuna miracle, hakuna seme miujiza itakupeleka mbinguni. Miujiza haitakupeleka mbinguni. Hata bakutabiria asubuhi mpaka magharibi, hautaenda mbinguni kama uko na hasira, kama uko na uchungu. Hata bakwambia utauza magari, utauza magari. Banakutabiria utapata nyumba, utauza nyumba. Banakutabiria utakuwa milionere, utakuwa milionere, lakini hautaenda mbinguni kwa maana uko na hasira. Utapata materiere yote hapa chini ya jua, batakutabiria, lakini hakuna mwenye atakutabiria aseme utaingia mbinguni. Hakuna mwenye atakutabiria aseme jina lako lishaandikiwa mbinguni. Hakuna mwenye atakutabiria. Nani atakutabiria? Nani atakutabiria akwambia sasa, unajua we jina yako niliiona mbinguni, nilishaona jina lako baada ya kutabiri, nishaona jina yako mbinguni, nishaona jina yako mbinguni. Hakuna. Bana kutabiria mambo ya hapa hapa. Utavala, utakula, utauza gari, utauza manyumba, bana kutabiria ya hapa hapa. Lakini hakuna mwenye atakutabiria ya kwenda ya jina yako kuingia mbinguni. Mbinguni utaitafuta weye peke. Anasema tuitumikie mbingu. Kama tutatumikia mbingu, hatutaingia mbinguni. Tuitumikie. Hakuna mwenye ataingia mbinguni kwa neema. Hakuna mwenye ataingia mbinguni kwa neema. Anasema tuitumikie, tutumikie mbingu, na mwenye atashinda atakula naye sahani moya, ataonana na Mungu macho kwa macho, uso kwa uso. Anasema wenye nguvu watauteka ufalme wa milele. Kama hautasamehe hauna nguvu, uko mdhaifu. Kama hautahurumia ndugu yako hauna nguvu, uko mdhaifu. Tujifunze kwake, tujifunze kwake, tujifunze kwa Bwana, tujifunze kwake, watoto ya Mungu, tujifunze kwa Mungu gisi anaweza kutusamehe. Tunapenda tusamehe, tunapenda tutendee mema, tutendee watu wengine mema. Anasema tumfanane, mwenyewe hatamfanana Yesu hataenda mbinguni. Unapasha kuzaliwa unafanana baba yako. Kama ufanane baba yako, uko mtoto wa jirani. Ukiona mama anazala watoto hafanane mama yake, hafanane baba yake, ule mtoto ulize mama, baba yake anaweza kuwa ni jirani, ndio alimpaka mimba ule mama. Tunapasha tufanane baba zetu.
Juu baba, hata kama wanasemaka oh, batoto bote bafananake baba yabo, no, hakutakosa kitu kenye kitakufananisha baba yako, hata kumakucha baki kuangalia, hata kumigulu baki kuangalia, hata kunywele, iko na nywele saa ya baba yake, iko na mapua saa ya baba yake, anafanana macho iko saa ya baba yake, mumasikio budogo saa ya baba yake, angalia meno yake ina achana achana mkinywa saa ya baba yake. Unapasha fanana baba yako. Kama hatutafanana baba yetu, hatutakuwa batoto bake, hatutakuwa batoto yetu. Atatukatala, atatupeleka kwa baba yetu jirani. Na jirani ule baba yetu jirani ni nani? Ni shetani. Jirani ni shetani. Sikia Mkristo nikwambie neno ya mwisho. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu. Sikia nikwambie, kama uko Mkristo, kama unapenda umufanane Yesu, kama unapenda usikuwe na uchungu, jikaze kuwa unafanya hivi. Usichunge mkikorogana na mtu, weye uende akuombe msamaha. Hata kama alikuanza, hata kama yeye ndio alikuchokoza, hata kama yeye ndio alikuescroke, kama uko Mkristo, kama unataka kumfanana Mungu, kama unataka kumfanana Yesu Kristo, wende we peke, uende omba msamaha. Ulishakaona mtu anakukosea kisha unamfuata, lakini hey, atanizarau mie ni muombe msamaha, yeye ndio alinikosea, atanizarau, ataniona modele gani? Sitamuomba msamaha, ndaonekana aye. Nilitoka kwetu nikaenda tukaachana na bwana yangu, ukaenda kwenu, kisha unakuwa unapenda kurudia kwako, unasikia haya, nitarudia haya, nikirudia nikijibeba atanizarau, nikienda kumsomba msamaha atanizarau, yeye ndio alinianzaka, ataniona aye, atanjo tuko batu na sie. Hata wewe dada jiwaze, mtu alinikosea kisha mie ndio niende kumwomba msamaha, unaona nitaonekana aye? Utaonekana mshindi, utaonekana kumfanana Yesu, utafanana sura ya Yesu. Aseme nitaonekana aye, mimi nimuombe msamaha. Mkristo wa kuivya, Mkristo mwenye anaivya, Mkristo mwenye anakamilika, Mkristo mwenye haki anaomba msamaha, anatafuta amani, hata kama balimkosea yeye peke anaendaka anasema, dada nisamee. Neno la Mungu linasema akwazae na akwazikae bote balienda shimo moya. Nisamee, ulikwazika na mimi nilikwazika, tusameana ndugu yangu, tuanze tena maisha mapya ili tusikose ufalme wa mbinguni. Nisamee, niko mwanadamu na japo wewe ndio walikukosea. Angalia gisi mbingu zitashangilia, angalia gisi mbingu zitapiga mikono, angalia gisi Yesu atakujivunia, atapiga kifua, atasema niko na mtu mbinguni, niko na mtu duniani, niko na mtu duniani, niko na mtu duniani. Aseme acha Mungu akujivunie kama gisi alijivunia Ayubu. Mungu alijivunia Ayubu, alimwambia shetani, gusa Ayubu lakini usiguse roho yake. Ninajua hata kama nitamunyang'anya vitu vyote, hata kama utamutesa Ayubu, hata nikatala Ayubu, hata nisaliti. Mungu alijivunia Ayubu. Jivunie, acha Mungu akujivunie. Omba msamaha hata kama walikukosea. Fata utafute amani. Maanake pale ukianza kufanya vile, dada, kaka yangu, weye maana yake unaivya katika neno la Mungu. Unakomala ndani ya neno la Mungu. Kukomala ndani ya neno la Mungu sio maneno. Kukomala ndani ya neno la Mungu ni matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Fanya matendo, fika odi karibu. Na mwenye alikukosea anashangala, alikuescroke franga yako, alikuiba bwana yako. Bangapi benye balinyang'anywa na babwana yabo, lakini unajua ule ni mbanda yako, aliiba bwana yako, lakini weye bibi mkubwa unaenda kule unaambia dada, kamata Biblia mshaurie, mshaurie, muhubiri, mwambie dada, nilisema mubaya, niliwaza mubaya juu yako, nisamee, lakini ule bwana haiko bwana yako, ni bwana yangu, lakini nakusamee kwa mwanadamu. Lakini kitu nataka kuambia, tafuta Mungu, tafuta mbingu, achana na ule bwana. Ule bwana sio wako. Hata kama leo mimi naweza kuenda na kuachia ule bwana, ndio, lakini naweza kukuachia naye, hautaingia mbinguni, kwa maana njo alikuwa bwana yangu. Mimi namuacha juu nakupenda, sipendi tukorogane, sipendi uende jehanamu, sipendi ukose umilele. Mimi nakupenda ndugu yangu. Shetani ndio anakudanganya, haiko weye. Sasa kitu nataka kukwambia, acha bwana yangu. Mungu, omba Mungu na mimi nitakusaidia kwa maombi, akupe bwana yako. Lakini kama unakatala kuacha bwana yangu, mimi sina probleme, ninaweza kukuachia naye, mimi ninatoka juu sitaki kuharibisha roho yangu, bakia na bwana yangu. Lakini kitu kenye mimi naogopa, utakosa mbingu, kwa maana mwenye kitu iko pale analia. Sasa wewe unabeba vitu vyenye haviko byako, unabeba bwana mwenye haiko wako, unabeba bibi mwenye haiko wako, utaenda jehanamu. Kwa maana mwenye bibi yake analia, mwenye bwana yake analia, kisha wewe unamukamata, utaenda jehanamu. Hata mwenzako akikuachia, hata mwenzako akikuachia, simu wewe ndio uko mwanamke mzuri, wewe ndio uko na mashepu za mzuri, wewe ndio unaya kukamata bwana, wewe ndio unaya kubembeleza bwana, hata wewe ndio unayua ulishanyang'anya mwenzako. Jua kama Mwenye kitu kyake iko analia, na ukikufa utaenda jehanamu, utakosa milele wako. Jifunze kuomba msamaha. Jifunze kuomba msamaha hata kama balikuanza, hata kama balikuchokoza weye, hata kama balikuiba vitu vyako weye. Wende tafuta amani, Mungu atajivunia weye. Kwa maana nasema ni heri wapatanishi, watamuona Mungu. Patana na ndugu yako, tafuta kupatana na ndugu yako, tafuta upatanisho na ndugu yako, tafuta kupatana na ndugu yako, tafuta amani na ndugu yako. Ukikuwa Mkristo wa kutafuta amani mpaka mwa ile niveau ya kuomba msamaha na wewe alikukosea, umeivya, uko mwenye haki. Mbingu utaipasua, mbingu utaiteka nyara, utaingia katika geti ya mbingu na wamalaika watashangilia. Pole, kwa maana umeshinda ziki ya ulimwengu. Batakupa pole, batakuimbia, batakuvalisha taji, utavala taji, utavala taji ya ushindi. Kumbuka, wakati mtu anashinda ndio anavalaka taji. Haleluya, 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 haleluya. Bwana tuwezeshe, bila wewe hatutaweza. Utavala taji, batakuvalisha taji kwa maana umeshinda ulimwengu. Dada, kama uyafika mwa ile niveau, hauko mwenye haki. Sitamwomba msamaha, yeye ndio alinianza. Kama hata kia kuniomba msamaha, mie siwezi. Mungu hatajivunia weye, uko na kiburi, hauko mwenyenyekevu. Mtu wote mwenye asame ni hana, mtu wote mwenye ajue kusame, mtu mwenye ajue kutafuta amani, mtu mwenye ajue kupatanisha batu, iko na kiburi na haiko mnyenyekevu. Na kumbuka batu bote benye biko na kiburi bote bataenda jehenamu, batu benye biko banyenyekevu bote bataenda jehenamu. Kuwa mtu wa kusame. Ukikuwa mtu wa kusame uko mnyenyekevu. Ukikuwa mtu wa kusame uko mtu wa kujishusha. Ukikuwa mtu mwenye unajua kupatanisha batu, weye Mungu anakujivunia. Mungu akubariki sana. Mtoto wa Mungu, tusamee, tusiwe na hasira ya haraka, tusiko tunajire sana. Neno la Mungu lisema tu wakati tunasirika tusifanye zambi. Mungu akukatala tusisirike, anasema tu kwa wanadamu tunaweza tukasirika. Hata Mungu ye peke alisirika. Kumbuka wakati alikutana mkanisa ya Bwana, mkanisa ya Mungu, batu biko wanauzisha, balishafanya kanisa ya Mungu inakuwa soko, alisirika, aliharibisha vitu vyote. Hasira manake tunaweza kusirika. Anatuambia munaweza mkasirika, lakini busiingie na hasira na tusitende zambi wakati tunasirika. Juu ya nini? Ni shetani alishasema tusifanye nini? Tusimupe ibilisi nafasi. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Njo semo yangu ya siku ya leo, njo neno nilikuwa nakuletea siku ya leo. Mungu akubariki, akubariki. Tutaenda kumuomba Mungu atuwezeshe, tutaenda kumwambia Mungu, maana tulianza naye kama Alfa na tunamaliza naye kama Omega. Mungu akubariki. Hasira ni mbaya. Mie Mama Liliane nilikuwa na hasira. Mama aliniona mie, nitatoa ushuhuda wangu, ninawambia kila siku. Nilikuwa mtu wa hasira ya mapepo. Mie nilikuwa nafanya nikisirika, nitabomola nyumba. Lakini utaona sasa vile mimi nakwambia bongo. Nilikuwa na hasira ya mapepo. Shetani alikuwa ananivala. Shetani alikuwa maana bwana yangu akinisirikisha munyumba, nitaingia munyumba, nitaanza kwanza vitu vya munyumba, nitavunja vitu vyote vya munyumba. Maana hakutabakia na sahani, na kopo, na television, navunja vitu vyote. Nikimaliza natoka nje, nakamata dirisha, nakokota dirisha. Kama sitaweza kuikokota iko nguvu, na ponda ponda madirisha mabio yote chini. Nyumba kokote kwenye kuko ndaweza, ninabomola, ninabomola. Bwana anaregrete. Bwana anaangalia anasema, hii huyu mwanamke hii hasira iko nayo ni ya uzima au ni ya nini? Batoto yetu, nilikuwa na hasira ya mapepo. Kweli hasira ni shetani mzima. Shetani ni mwake ni wa hatari sana. Lakini Mungu aliniokoa. Mungu alinidelivre, alinitosha mwele hasira. Leo unakuwa ukinikosea, ninakuja kukuomba msamaha. Ukibeba bwana yangu, ninakuja kukuhubiri. Nikisikia uko unatembea na bwana yangu, nikisikia wewe ndio unafuatana na bwana yangu, nitakutafuta chini na yulu. Wewe uko dili yangu. Nikisikia tu wewe uko unafuatana na bwana yangu, wewe mimi nafika najua kama wewe unakuwa, maana unakuwa banasemaka nini? Unakuwa tuseme, sio ndakwambia unakuwa sa vile, maana wewe nakuona sa vile unakuwa business yangu. Nitakutafuta na nikikupata, niko nakwambia kweli, siseme juu ya kujitapa, Mungu anajua. Nitakutafuta, tutaikala mimi na wewe. Jambo dada, habari gani? Mzuri. Sa ananiona, anaona mimi nakiona cheko hivyo, anakuwa Jambo mzuri sana. Naambia kuwa huru, mi niko mama yako, niko mama yako, niko dada yako. Alishajua bibi ya ule bwana mwenye niko natoka naye anakuya, maki namkutana embuscade. Akiniona tu pale pale anasikia roho. Ndio maana bwizi ni mubaya, kia mtu ni kia mtu. Ile boga unasikia inakuonesha kama benye kunafanya habiko vya haki au uko mwenye haki. Wakati sasa mimi namkuta pale, naanza na cheko. Jambo dada, habari gani? Mzuri. Habari ya watoto, habari ya mama. Namuuliza mahabari. Yeye sasa iko ananijibia na boga, iko anashangana, anasema mimi siaonaka vya hivi. Mtu mwenye ananisikia mimi njo niko na mtu wake, kisha anakuya na macheko ya hivi au anakia kuniua. Jamais. Kisha mimi namwambia dada, unaniua? Aseme nilishakusikia tu, nilishakuona tu, nilishakuona tu, lakini ya sikujue mzuri. Naambia oh, unijue mzuri, mie njo bibi ya fulani, ya tuko naye batoto fulani, tuko naye miaka na miaka, ni bwana yangu, tuko na watoto fulani na mafoto hii watoto yetu hapa tuko nabo, ya ni bwana yangu, ya ni bwana yangu. Aseme okay. Mimi namwambia, kisha mimi namwambia unamjua aye huyu? Namwambia jina ya bwana yangu. Aseme oh, namjua tu, ananisemeshaka tu, ananisalimiaka tu. Naambia hapana, usikuwe na boga, mimi niko mama yako, mimi niko dada yako. Shetani ule mwenye anataka kukuharibishia maisha, shetani anataka uende jehanamu, shetani hakupendi. Soma neno la Mungu pale pale, nafungula Biblia, naanza msomea maandiko, namsomea maandiko, namshauria, angalia gisi huko, angalia hivi na hivi, Mungu anakupenda, uko mwanamke mzuri, mbona uko mwanamke mzuri, mbona hata mimi kwanza ningali mtoto, mimi sikukaa na buzuri sababu bwako, mie ningali mwa hii miaka yako siku kwa nafika ibuyana yenye uko nayo, angalia buyana bwenye uko nabo, huku unamwangika mafuta, mbona ukose, hauwezi kosa bwana. Kenye kinatuma hauna bwana ni juu tu haupendi kufocus ndani ya neno la Mungu, haupendi kuomba, kupiga magoti, haupendi kumwambia Mungu akupe bwana yako, ni juu unakubali bale babwana ba nje biko wanakusalimia unabaitikia, ndio maana Mungu anakuima. Lakini ukianza kubakatalia, unamwambia Mungu nipe bwana yangu, banakwambia banakupenda, kuko banaume banakupenda juu bakuone mwili yako, juu bakuharibishie maisha yako, juu baone utupu wako, na abata kupeleka fasi. Iko na bibi yake na watoto. Eske unaona kama ule bwana anaweza acha familia yake yote apata pale juu yako weye? Hapana. Sasa jikaze sana, iko anaribisha maisha yako, hakuna kwenye atakupeleka. Anapenda tu akuyuse, akutumikishe tu, akuharibishie maisha, kisha kesho we naye mwende jehanamu. Acha kubakubalia, hata message zabo zivute. Namshauria, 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 anashangala. Mama nisamee, sitaongezaka tena. Na mimi navuta namba yake, navuta na kila kitu, anavuta. Anavuta na nimero yake, anavuta na mamesaje, mpaka anaanza anaonyesha mamesaje yote. Mama ona, yeye ndio ananiambiaka hivi. Ona mama, tangu leo anavuta, anavuta. Juu ya nini? Nilimkuia kwa upendo, kwa upole na kumshauria sa vile mama, sa vile dada yake. Anatoka pale anarizika, anashangala, ninamulaga, naambia bye, Mungu akubariki sana, nitakuombea hii mwaka haitaisha na uyapata bwana yako. Hii mwaka haitaisha Bwana. Na pale pale mimi naanza maombi, naanza maombi. Bwana kumbuka mtoto huyu, musame Bwana, murehemu Bwana, shetani amemutawala, shetani anataka kuiba nafsi yako, shetani, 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 shetani. Ninaomba, ninamwombea pale anarizika. Ninamwombea pale anarizika. Ninamwombea pale anarizika. Ninamwombea pale anarizika. Bye, bye, bye. Na kweli unakia kukutana kweli na mambo inaishia pale. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Nafika mwisho wa neno yangu ya siku ya leo. Mungu akutie nguvu, Mungu akuonekanie ili uwezi kuwa na moyo wa kusamehe, uwe na moyo wa kuhurumiana, uwe na moyo wa kusamehe na kusahabu. Sio usamehe na unafiki, sio uchekee mtu na mambo ingali ndani ya roho yako na uchungu uko ndani mwako. Samehe, Mungu atakubariki. Kumbuka gisi tulisoma neno la Mungu, anasema kila mwenye hasamehe aseme hasira haitendi haki kwa Mungu. Njo gisi tulisoma hapa, na waza ulisikia gisi banasema aseme kila mwenye iko na hasira anakataa kusamehe ndugu yake, aseme haitendi haki. Mungu akutukataza tusikuwe na hasira. Mungu alisema nini pale? Mkuwe na hasira, munaweza mkasirika, lakini msifanye dhambi wakati mnasirika, na magharibi isiingie tungali na hasira. Mungu awabariki sana. Bye bye. Tutaonana tena kama Mungu atatuwezesha, Mungu akitupatia nguvu ya katika hii wiki tena inakuya, tutatafuta ingine somo ya kutusaidia juu ya kwenda mbinguni. Hii yote tunalenga nini? Tusikose ufalme wa milele. Mungu awabariki sana. Bye. Msikose kulike, Msikose kuacha comment, msiache kose kusubscribe. Mungu awabariki. Bye.